Hakina ukweli wowote, ndugu mtangazaji, na tunashangaa kwa sababu hata wanaosema hivyo hawana vielelezo vinavyojustify hicho ambacho wanakieleza. Na wanapozungumzia mamlaka ime extend mkataba au imeongeza gharama, kilichofanyika, huyu mkandarasi alikuwa na mkataba wa miaka 5, muda wake umekwisha wa ule mkataba, lakini kuna vitu ambavyo vilitakiwa vifanyike ndani ya hii miaka 5 havikufanyika kutokana na sababu mbalimbali, zikiwemo sababu za upatikanaji wa fedha kwa wakati. Sasa hizi zilipelekea baadhi ya maazimio yaliyokuwepo kwenye ule mkataba kutotekelezeka, na kwa sababu hiyo mamlaka ilichokifanya imeweza kuextend mkataba ili vile vipengele ambavyo havikutekelezwa katika kipindi cha miaka 5 viweze kutekelezwa, ikiwemo ni pamoja na upatikanaji wa malighafi ambazo zilikuwa hazijapatikana kwa sababu fungu lilikuwa halijatolewa kwa mkandarasi, likiwemo kipengele kingine ambacho ni kuestablish ile miundombinu, kuweza kutekeleza miundombinu. Kama unafahamu kuna swala la connectivity, upatikanaji wa mtandao kwenye mikoa, na hili lilikuwemo kwenye moja ya sehemu ya mkataba. Sasa kutokana na miundombinu ya nchi yetu, hili halikuweza kutekelezeka ndani ya miaka 5. Kwa hiyo ule mkataba kilichofanyika, wame extend vile vipengele vya utekelezaji kwa sababu miaka 5 imekwisha, lakini katika huo extension ya mkataba hakuna fedha yoyote iliyoongezeka kwenye huo mkataba. Ilitokana na upembuzi yakinifu uliofanywa na ndio ulioweza kubaini jumla ya gharama ya mradi mzima katika utekelezaji wa miaka 5. Hivyo tenda hiyo na utekelezaji wa mradi huo umezingatia taarifa zilizotokana na upembuzi yakinifu na ndio uliopelekea serikali kuamua utekelezaji wa hilo. Na tangu serikali ya awamu ya 5 imeingia madarakani, imekazia kwenye kusisitiza na kufuatilia kwa umakini utekelezaji wa mradi, ambapo katika kipindi chote tangu serikali ya awamu ya 5 imeingia madarakani hakuna ongezeko lolote la bei ambalo limewahi kufanywa kwenye swala zima la mradi wa vitambulisho vya taifa. Hakina ukweli wowote, ndugu mtangazaji, na tunashangaa kwa sababu hata wanaosema hivyo hawana vielelezo vinavyojustify hicho ambacho wanakieleza. Na wanapozungumzia mamlaka ime extend mkataba au imeongeza gharama, kilichofanyika, huyu mkandarasi alikuwa na mkataba wa miaka 5, muda wake umekwisha wa ule mkataba, lakini kuna vitu ambavyo vilitakiwa vifanyike ndani ya hii miaka 5 havikufanyika kutokana na sababu mbalimbali, zikiwemo sababu za upatikanaji wa fedha kwa wakati. Sasa hizi zilipelekea baadhi ya maazimio yaliyokuwepo kwenye ule mkataba kutotekelezeka, na kwa sababu hiyo mamlaka ilichokifanya imeweza kuextend mkataba ili vile vipengele ambavyo havikutekelezwa katika kipindi cha miaka 5 viweze kutekelezwa, ikiwemo ni pamoja na upatikanaji wa malighafi ambazo zilikuwa hazijapatikana kwa sababu fungu lilikuwa halijatolewa kwa mkandarasi, likiwemo kipengele kingine ambacho ni kuestablish ile miundombinu, kuweza kutekeleza miundombinu. Kama unafahamu kuna swala la connectivity, upatikanaji wa mtandao kwenye mikoa, na hili lilikuwemo kwenye moja ya sehemu ya mkataba. Sasa kutokana na miundombinu ya nchi yetu, hili halikuweza kutekelezeka ndani ya miaka 5. Kwa hiyo ule mkataba kilichofanyika, wame extend vile vipengele vya utekelezaji kwa sababu miaka 5 imekwisha, lakini katika huo extension ya mkataba hakuna fedha yoyote iliyoongezeka kwenye huo mkataba.